Shukuru tena Baba ambaye leo tena ametupa kibali, ametupa neema tuweze kuwa na uhai. Naomba nichukue fursa hii kukupongeza wewe ambaye leo nikiangalia kitabu ketu kaka maombi, sisi tunatembea nao tunakwenda kote, nafungua katikati na ujua tuko katikati sasa. Haleluya! Ni hatua kubwa kwamba angalau huu mlima tumeufikia katikati. Nilikutia moyo jana, jifunze kuomba kwa kutopayuka na kuomba sana. Kupayuka ni kupiga magoti, Baba, katika jina la Yesu ninaomba la, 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 la. Kama unapambana na mtoto wako mdogo nyumbani. Ila Bwana Yesu akatuambia katika Mathayo 6, muombapo semeni Baba yetu uliye. Inahitaji utulivu, haihitaji vurugu. Sio kwamba usiombe kwa sauti, sio kwamba usiombe kwa kasi, lakini pangilia maombi yako, dua yako. Unajua mimi nimesoma sheria, ni mwanasheria. Kwa hiyo unapoenda mahakamani kuna namna ya kupangilia hoja zako mbele za hakimu. Na hata ukisoma katika Biblia ya kwanza ilipokuwa inaandika, na hata mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa anasema leta hoja zako, leteni hoja zilizo kamilifu, njooni tusemezane. Sasa unaenda kusemezana na Mungu, unaanza mara umeenda kushoto, mara babu yako, mara bibi yako, mara kemea mapepo, mara shetani shindwa, mara na uko na baba hapo, afu unaongea na baba. Wapendwa katika Bwana, kuna sehemu tulifundishwa vibaya. Na mimi nasema wazi, mtu yoyote atakayekufundisha kuomba kinyume cha kile alichotufundisha Bwana Yesu amelaaniwa. Kwa sababu anakupoteza, anakutoa nje ya mstari, anakutoa nje ya Baba. Jifunze kufanya maombi yako yakawa na utaratibu, na ndipo utakapomuona Mungu akifanya. Ngoja nikwambie, nilikuwa nasoma na nafikiria leo asubuhi, nikasema umetoka nyumbani ghafla, hapa tuna majani mengi na miti mengi, anatoka yule jamaa mwenye meno mengi yule, chwa mguu. Sio kwamba utakufa, na maana nyoka, sio kwamba utakufa, ila ni jaribu, Mungu atakurehemu. Lakini kwa nini upitie jaribu hilo? Ndio maana Bwana Yesu akasema utuepushe katika majaribu. Yale maombi yana kitu kikubwa ndani yake, ni maombi ya kila siku. Baba, tuepushe na majaribu, utuepushe na yule muovu. Sasa ukiwa na ile gia yako ya kutaka kuomba kukemea mapepo, unajisikia la kusema katika jina la Yesu, mpaka usikie sauti na koloma koloma, kuna ndio shetani anakuogopa. Kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema usiombe kwa sauti, maana sauti umepewa kwa ajili ya kuonyesha. Hata Bwana Yesu alipofika kaburini mwa Lazaro akasema Lazaro, angeweza kutumia sauti ya kawaida, lakini point nataka kusema jiepushe na kupayuka, itoke ndani ya moyo. Alafu ukijifunza hivyo unatengeneza discipline kichwani kwako. Mungu mbona ni mwaminifu? Biblia inasema hivi, Mungu anapotuangalia sisi, wewe ni kama kikaratasi, lakini anasema baada ya Yesu kuja leo, Mungu anapokuangalia anamuona Yesu nje, wewe uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba kwanza anayetangulia ni Yesu. Kwa hiyo unapoanza kuomba tu ujue kwamba wewe umefunikwa na nani? Na Yesu. Shetani anapokuona akuoni wewe, anakasirika, anataka akuone kule ndani umejificha vipi, lakini anakutana na nani? Na Yesu. Damu ya Yesu inaonena mema. Anaposema wewe umehukumiwa, ndio maana kila asubuhi tunasema utusamee makosa yetu. Kwa nini? Ndio maana nakwambia ile sala ya Bwana ina kila kitu. Sasa kama Yesu amekusamee kwa damu yake, nani atakayekuhukumu tena? Kama Yesu amekuhurumia kwa neema yake, nani huyo anaweza kukumbusha dhambi zako za zamani? Imekwisha. Uko ndani ya Yesu na Yesu amekaa ndani yako. Kwa hiyo Yesu amekutawala kote. Unapoenda Baba Mungu, huna shida kwa sababu una kibali mbele za Baba. Napotembea itaanza kwanza kupigwa Yesu, alafu ndio mimi. Haleluya! Kwa sababu ndani yake yeye tunao uzima, tena tunao uzima wa milele. Hatuna hofu na Bwana. Haleluya! Kwa ajili Ya kutupeleka na kutupa asubuhi ya leo katika utakatifu mkubwa, ninapenda tusome pamoja ile Zaburi ya 89. Zaburi ya 89 ni ndefu kidogo, tutasoma mpaka 20 alafu tutaendelea. Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele, katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. E Bwana, mbingu zitayasifu maajabu yako, uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu. Maana ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana? Ni nani afananaye na Bwana miongoni mwa malaika? Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, na kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Bwana Mungu wa majeshi, ni nani aliye hodari kama wewe, e Yawe? Na uaminifu wako unakuzunguka. Wewe ndiye ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Ndiye uliyemseta Rahabu akawa kama aliyeuawa. Kwa mkono hodari umewatawanya wakuchukiao. Mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako. Ulimwengu na vyote viujazavyo ndiye uliyepiga msingi wake. Kaskazini na kusini ndiwe uliyeziumba. Tabori na Hermoni ulifurahia jina lako. Mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako. Fadhili na kweli zahudhuria mbele za uso wako. Eli watu wale waijuao sauti ya shangwe, e Bwana, uenenda katika nuru ya uso wako. Kwa jina lako ufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako utukuzwa. Maana fahari ya nguvu zao ni wewe, na kwa radhi yako pembe yetu itatukuka. Maana ngao yetu ina Bwana, na mfalme wetu ni wake Mtakatifu wa Israeli. Ndipo ulipoambia mataifa wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, mimi Sako nitaziimba fadhili zako milele, kwa maana umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Kwa kinywa changu, e Bwana, nipe maisha marefu, nikavijulishe vizazi vyote uaminifu wako. Hakika nitaishi, sitakufa, nikiyatangaza matendo makuu ya Mungu wangu. Ninakiri kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Baba, wewe ni mwaminifu, nimeuona mkono wako. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Baba, umesema, umefanya agano na mimi pia, umefanya agano na mimi, na Bwana umeniapia. Hakika Bwana wangu umesema, vizazi vyangu, uzao wangu utaufanya imara katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nainua mikono juu, naomba e Bwana, e Bwana, unione asubuhi ya leo. Naomba unipake mafuta mabichi kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, ili mkono wako uwe thabiti kwangu na mkono wako unitie nguvu katika jina la Yesu. Baba, naomba mafuta mabichi juu ya nafsi yangu, juu ya roho yangu, juu ya mwili wangu, ili nitimize kusudi lako napozidi kuishi katika uso wa nchi, katika jina la Yesu. Baba, wewe mbingu ni mali yako, nchi ni mali yako, na ulimwengu wote wewe ndiye uliyeumba na ndiye uliyepiga msingi. Wewe umeumba kaskazini na kusini, Tabori na Hermoni. Baba, mkono wako unauweza. Ninayakabidhi maisha yako mikononi mwako. E Bwana, ninaomba unijalie siku za baraka, unijalie siku za heri katika maisha haya chini ya jua, nami nikamalize kwa baraka, nikamalize kwa ushindi, nikamalize nikilitukuza jina lako katika jina la Yesu. Naiweka ibada hii mikononi mwako. Ewe Roho Mtakatifu, anza nami siku ya leo, pia maliza nami katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe wimbo namba 103. 103.
Mimi usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi,
Niache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami, nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana kaa nami, sichi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami, nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami.
siku sioni la hakuna usiye na nina haja sina mwingine mimi ila wewe, sichi neno nipatalo kifo na nitashinda, nilalapo gizani mote, nuru za mbingu, siku zangu,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo tuko katika siku yetu ya 20 ya maombi yetu, na kwa ajili ya utukufu wa Mungu ninaomba tufungue pamoja somo ambalo linasema damu ya Yesu inanena mema. Wale ambao tunakushiriki meza ya Bwana tunaupenda wimbo damu ya Yesu inanena mema. Mema gani hayo? Hilo ndio swali la msingi asubuhi ya leo. Na hiyo wimbo umetoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Fungua pamoja Waebrania 12 mstari wa 24 ili tuweze kuona hiyo damu ya Yesu ambayo inanena mema, inanena mema ya aina gani? Haleluya. Anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, mjumbe wa agano jipya, rabosa kori and ravaze. Yesu Kristo mjumbe. Mjumbe maana yake nini? Mtu anayeleta nini? Taarifa. Kwa Yesu alitoka mbinguni akawa mjumbe kwa kuambia wanadamu, jamani, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mjumbe wa agano jipya. Agano letu limejengwa katika kitabu cha Yohana 3:16 kwamba kuanzia sasa yoyote amwaminie Kristo, raboze kori ndarabaje, atakuwa na uzima wa milele, asipotee. Hakuna kifo, hakuna mauti, hakuna hukumu kwa walio katika Kristo Yesu. Lakini baada ya kuwa imeleta ujumbe, sikiliza kwa makini, anasema na damu ya kunyunyiza. Unajua watu hawaelewi. Yesu aliwekwa msalabani juu, alafu akatiwa taji ya miba.
Ile damu ingeweza kumwagika kumchoma tu hapa, yaani ungeweza kumchoma tu kisu kimoja pap, alafu ikaondoka yote damu, lakini ilibidi damu inyunyizwe, iwe damu ya kurusharusha, ya kunyunyizwa. Anasema na damu ya kunyunyizwa, sprinkling of blood, ikithibitisha yale ambayo ilitokea katika kitabu cha Kutoka. Wana wa Israeli usiku ule walipokuwa wanatoka nchi ya Misri kuelekea nchi ya Kanaani, waliambiwa wachukue mnyama alafu wanyunyize damu katika viwamba vya nyumba. Raboze gori ndaraboje. Na yule malaika wa mauti alipokuwa anapita, alizipita zile nyumba kwa sababu aliona damu ya kunyunyizwa. Msalaba wa Yesu alipotiwa taji ya miba, damu ikanyunyizwa. Ribaze gori ndaraba. Walipochukua mjeledi wakamchapa mgongoni, alipolia damu ilitoka ikaondoka ikinyunyiza. Damu ya kunyunyiza ya Yesu Kristo inanena mema kwa ajili yako. Haleluya! Ni damu ambayo ni ya thamani kuliko ile damu ya Habili. Damu ya Habili aliuawa na kaka yake, na alipouawa na kaka yake ndipo ile damu, nchi ilipokuwa inapokea damu ililia ikapiga kelele. Lakini leo tuna damu mpya, mjumbe wa agano Yesu Kristo, na damu ya kunyunyiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu ya Habili ilikuwa inatamka kisasi. Ndio maana Mungu akamchukua kaka yake akamwekea alama ili kila anapoenda wasimuue. Lakini leo ribaze gorinda rabosha, Mungu ambaye anaweza kuumba hata asiyokuwepo, reba shio koriandarabase, Mungu ambaye anaweza kufanya mambo ambayo yakabadilishiwa kibao. Damu ya Yesu hailipizi kisasi. Damu ya Yesu imekuja kutuletea mambo makubwa manne. Ndipo tunaposema damu inayonena mema. Mema yapi? Moja, inanena rehema. Haijalishi una uchafu kiasi gani, unapolitaja jina la Yesu, Mungu anamuona Yesu kwanza. Kwa hata kama Mungu ana hasira kiasi gani na wewe, anakutana na damu ya mwanaye imekaa nje ya bahasha. Damu ile inamfanya Mungu aone huruma, anakumbuka rehema. Baba, uwasamee hawajui walitendao. Mungu anakuambia nakusikiliza mwanangu, unasemaje? Sasa ndio unaanza kupayuka payuka na wewe, badala ya kutulia ukaanza kutoa hoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu damu ya Yesu sio damu ya kupayuka, ni damu ya kunyunyiza inayotamka rehema. Rehema ni kibali mbele za Mungu. Wale ambao mtakumbuka, naomba tusiende, lakini tukumbuke jana niliwaambia kuna mstari unatakiwa ushike katika maisha yako, utakusaidia katika mambo mengi, na unatoka kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Huo mstari usije ukauacha kukumbuka. Ninakuomba kama mtumishi wa Mungu, umenitadia katika mengi na natamani na wewe kusaidie. Waebrania 4:16. Hatutaenda huko kwa sababu ya tunataka tukae hapa kwenye somo la leo. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inasema kwamba basi tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupate rehema ya kupata neema kutusaidia wakati wa shida. Leo kuna damu ya kunyunyiza ina. La pili, damu ya Yesu inatoa msamaha, utusamee dhambi zetu. Mtu mmoja akawa anafundisha, we kila siku tutusamee dhambi zetu. Nikamwambia jamaa mpumbavu kabisa, kila siku ndio. Kwani tatizo liko wapi? Kwani unaoga mara moja, ukioga mara moja ndio basi? Kwani kuoga maana yake kwamba ulikuwa mchafu sana? Vipi? Yesu asifiwe. Jambo la tatu, damu ya Yesu imetuletea upatanisho. Tulikuwa watu wa mataifa, hatukuwa na uhusiano na Mungu, tuliabudu miungu yetu na mizimu, tuliabudu miti na mito. Leo tuna Baba aliye mbinguni. Ninaweza kuimba kwa ujasiri, nina Baba yangu aliye mbinguni asiyeshindwa kamwe, kwa sababu Yesu alituletea upatanisho. Ukishakuwa umepata rehema, ukishakuwa umesamewa, Yesu Kristo ribaze gonda rabo jagarianda rabosa, mjumbe wa agano jipya, rebo sekorinta robaze kariate shalabosa, mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyiza Akasema, Baba, huyu ni mtoto wangu. Akasema, lolote mtakaloomba mimi nitafanya, kwa maana naenda kwa Baba. Akasema, mjaomba hata sasa, ombeni basi ili furaha yenu iweze kutimizwa, kwa sababu mimi nimeleta upatanisho kati ya nyinyi na Mungu. Lakini jambo la nne, damu ya Yesu inatuletea uhalali. Yohana 1:12, hatutasoma lakini kumbuka, wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Leo nilikufundisha kutoka kwenye Petro 1:2-9. Petro 1, ukumbuke sana mistari hiyo. Mistari inatakiwa iimbe ndani ya moyo wako. Ni mistari ambayo ukikaa kama Mkristo ni nzuri ukaikumbuka. Anasema nyinyi ni uzao mteule, ukuhani mtakatifu, taifa la Mungu, mmeitwa muweze kudhihirisha kazi yake yeye aliwaita. Wapendwa katika Bwana, huo ni uhalali wa kwamba wewe ni uzao mteule, wewe ni ukuhani mtakatifu, wewe si wa kawaida tena. Anasema mwisho, jambo la tano, ushindi. Ushindi. Ushindi unatoka wapi? Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza. Anasema wakamshinda raboze komarinda roboza ragobezende robo jaga kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa mtu akiniuliza, wewe unaongea kuhusu Yesu, mimi nikiongea hata na watoto wa mama mdogo nawaambiaga, nawaambia unajua kuna jambo moja ambalo Yesu alifanya. Mimi namwamini huyo huyo mnayemwamini nyie, sina tatizo naye, ni mjumbe wa Mungu, kwa sababu hata nyinyi mnakatazwa mambo ya kunywa pombe, mnakatazwa ufuska, hayo mengine mnayofanya ni ya ujinga wenu, hata ushirikina, yote mnakatazwa kwa sababu alikuwa mjumbe wa Mungu, kwa ni mtumishi wa Mungu, sina tatizo naye. Lakini jambo moja ambalo ni la tofauti kati ya yeye na Yesu ni moja ambayo silipati kwake. Yesu alimwaga damu ya kunyunyiza. Basi. Kwa sina tatizo na yule mnamuita kwa jina lenu, yule ambaye mnamsema mtukufu. No problem, ni kweli. Kama ambavyo Waisraeli wanamuona Musa, kama ambavyo wanamuona Yeremia, kama ambavyo wanamuona nabii yoyote mwingine. Lakini huyu mwana wa Mungu alileta jambo la tofauti. Alileta damu ya kunyunyiza. Tofauti ya imani nyingine yoyote na imani yetu ni hiyo damu ya kunyunyiza ambayo inanena mema. Nikamwambia niambie nani ambaye alimwaga damu akasema damu hii ni ondoleo la dhambi, damu hii ni msamaha kwa ajili yenu, isipokuwa Yesu Kristo. Nimekwambia mambo matano ambayo Mungu ameleta kwako. La kwanza tunapata rehema. La pili nimekwambia Waebrania 4:16 usisahau. La pili tunapata upatanisho. Sisi tunakuwa watoto wa Mungu. La tatu tunapata msamaha wa dhambi. La nne tunaweza kupata nafasi ambayo inatufanya sisi tuwe tofauti. Uhalali inakupa certificate kwamba wewe ni Mtanzania, wewe ni mtu wa mbinguni. Na mwisho inakupa ushindi. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, lakini sio kwa damu peke yake. Unaposhuhudia damu ya Yesu inakupa ushindi. Kwa mtu akiniambia imani yako imesimama wapi, tofauti na imani nyingine zote, ni mambo matano ambayo msalaba uliletea. Na natamani sana ukumbuke kile kitabu cha Waebrania 12:24. Kuna mistari inakujengea imani ya Ukristo wako, kuna mistari inakutoa nje ya imani ya Ukristo wako. Kwa damu ya kunyunyiza, damu inaonena mema kuliko damu nyingine yote, damu ya Yesu Kristo. Ujasiri wetu uko katika damu ya kunyunyiza. Imani yetu, matumaini yetu, msaada wetu ni ile damu iliyonyunyizwa pale msalabani. Yesu angeweza kuuawa kwa risasi moja tu, wakasema yule Myahudi aliyekuwa anahubiri Injili anaongea habari fulani hayupo tena, lakini damu ibidi inyunyizwe, damu itoke. Alipokuwa kuna damu ilikuwa inaruka chi chi, inarukia mpaka maskari wale, damu ya kunyunyiza. Msalaba wote ulijaa damu kwa sababu ni damu ya kunyunyiza. Tumepata neema na msamaha na kibali kwa sababu hiyo. Haleluya! Tusimame, sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nitakushukuru kwa maana kwa damu yako Bwana Yesu umenipa neema. Damu yako Yesu inanena mema juu ya maisha yangu. Sema, ninatangaza kwamba damu ya Yesu inanena mema juu ya kesi zangu zote. Mahali kokote ambako nina kesi ya kushtaki au kushtakiwa, Ya Yesu, nena mema kwa ajili ya kesi zangu, nena mema kwa ajili ya matatizo yangu, nena mema kwa ajili ya changamoto zangu, nena mema kwa ajili ya kazi yangu, nena mema kwa ajili ya biashara yangu, nena mema kwa ajili ya huduma yangu, katika jina la Yesu. Sema, agano langu na Mungu linanena kwa ushuhuda wa damu ya Yesu. Agano langu na Mungu linanena kwa ushuhuda wa damu ya Yesu. Nakataa kila sauti ya hukumu dhidi yangu. Nakataa kila sauti ya hukumu dhidi yangu katika jina la Yesu. Napokea maneno mema ya agano juu ya maisha yangu. Napokea maneno mema ya agano juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kila mashtaka ya adui futika, huna nafasi kwangu. Kwa damu ya Yesu, kila mashtaka ya adui futika, huna nafasi kwangu katika jina la Yesu. Natamka kwamba nimehesabiwa haki ndani ya Yesu. Nakataa sauti ya kukataliwa na fedhea kwa damu ya Yesu. Nakataa sauti ya kukataliwa na fedhea kwa damu ya Yesu. E Bwana, nipe masikio ya kusikia kile damu yako inanena. E Bwana, nipe masikio ya kusikia kile ambacho damu yako inanena. Msamaha, kuokolewa, uhalali, ushindi, upatanisho, rehema. E Bwana, ndiyo sauti niisikie napoiona msalaba, napoiona damu yako katika jina la Yesu. Natangaza kwamba damu ya Yesu inanena uponyaji juu ya mwili wangu. Natangaza kwamba damu ya Yesu inanena uponyaji juu ya mwili wangu. Kwa jina la Yesu, kila hukumu ya ukoo futika leo. Kwa damu ya Yesu, kila hukumu ya ukoo futika leo. Kwa damu ya Yesu, kila hukumu ya ukoo futika leo. Baba, katika jina la Yesu, nakataa kumbukumbu ya dhambi zilizojaa hatia katika jina la Yesu. Wakati ambapo shetani ananikumbusha historia yangu na madudu niliyofanya, naomba wewe unikumbushe ile neema ya ushindi ambayo inanipa uzima wa milele katika jina la Yesu. Ninakataa, ninapokea amani ya Mungu inayopita akili za wanadamu katika jina la Yesu. Ninapokea amani ya Mungu inayopita akili za wanadamu katika jina la Yesu. Agano langu na Mungu linanena ushindi juu ya adui zangu katika jina la Yesu. Agano langu na Mungu linanena ushindi juu ya adui zangu katika jina la Yesu. Ninatangaza kwamba damu ya Yesu inanena baraka juu ya watoto wangu. Natangaza kuwa damu ya Yesu inanena baraka juu ya watoto wangu. Nakataa sauti ya kushindwa katika biashara. Nakataa sauti ya kushindwa katika huduma. Nakataa sauti ya kushindwa katika kazi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, malango ya neema yafunguke leo. Baba, kwa damu ya Yesu, malango ya neema yafunguke leo. Bwana, fanya damu ya Yesu inene katika kila eneo la mahitaji yangu. Bwana, fanya damu ya Yesu inene katika kila eneo la mahitaji yangu. Ninatamka kwamba maisha yangu yatahukumiwa kwa rehema, si maangamizi. Natamka kwamba maisha yangu yatahukumiwa kwa rehema, si maangamizi. Nakataa neno lolote linalotamkwa juu yangu katika jina la Yesu. Nafuta matamko ya laana, nafuta matamko ya uovu katika jina la Yesu. Napokea tamko la mbinguni juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu